Siku ikiisha na kuwa mchovu mwingi sana na hakuna kupati siku hizi. Bigi Makini inanipa company. Naweza kucheza games nyingi hata zenye resolution kubwa kwa sababu ya G70 high gaming performance, na sina wasiwasi na chaji kuisha. Betri zenye nguvu ya 5000 mAh haishi leo wala kesho. Utazima kabla yenyewe haijazima.
$410. There are the four bids. The actual retail price.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
What's good SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kwenye V Square. Unafahamu it's been a while hatujakutana kwenye show hii. Show ambayo waga napiga story na warembo ambao wanafanya mitindo, lakini kuna wengine wanakuwa wameonekana kwenye baadhi ya videos za wasanii wa muziki kutokea 255 na sometimes nje ya Bongo, sio? So leo niko na Nelly Kazi, miongoni mwa warembo ambao wapo kwa muda mrefu by the way, tangu mwaka 2018 mpaka sasa hivi naweza kusema tumeanza kumfahamu kwa mara ya kwanza alivyoshiriki michuano ya Miss Tanzania. Mambo vipi Nelly?
Safi kabisa.
Uko fresh kabisa. Karibu sana. Unajisikiaje? Na manake umekuja by the way kuna mvua mvua fulani, ubaridi kama wote yani.
Hamna, da, hamna baridi bwana.
Hamna baridi?
Mm-mm.
Du, basi peke yangu mimi ndo nasikia baridi eh. Sawa, by the way Nelly ameonekana kwenye video ya Nisamehe, video ya Zuchu, na naweza kusema hii ndio video yake ya mwisho, though kuna video zingine nyingi sana ambazo amefanya. Nelly, nimeanza kukufahamu toka mwaka 2018 ambapo ulishiriki Miss Tanzania na nini. Niambie like kidogo tu historia yako kwa ufupi. Wewe unatoka wapi, familia yako and everything.
Mimi ni mtu wa Papada.
Okay.
Mama yangu ni mtu wa Manyara, wa Iraq. Yeah.
Mwirake.
Mwiraq.
Mwirake hivi ni wa Manyara ni Arusha?
Manyara.
Ah, okay, sawa.
Ulikuwa ni mkoa mmoja, sasa hivi umetenganyika.
Oh yeah.
Baba Muhindi.
Baba Muhindi.
Yeah.
Na ndio maana kuna hiyo kala ulionayo na ni mchanganyiko fulani.
Lakini mimi nimelelewa sana na mama. Kwa hiyo kwenye upande wa baba sijui chochote, lakini angalau kwenye Iraq najua, naelewa lugha na nini na nini.
Baba hujawahi muona kabisa?
Baba nimewahi kumuona, namfahamu, amefariki.
Ah, okay. Safi. Na mko wangapi kwenu?
Tuko wawili, mimi na mdogo wangu.
Wawili. Wewe ndo wa kwanza. Safi. Na sasa hivi unaishi na mama ama uko peke yako peke yako?
Sasa hivi naishi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Safi. Kipi kilikuvutia kuingia kwenye ulimwengu wa ulimbwende ama urembo?
Kwa mara ya kwanza kabisa wakati naanza nilikuwa sielewi kitu, yani nilikuwa tu nafanya tu bila malengo yoyote, yani nilikuwa tu nafanya kwa sababu kwanza hata hivyo nilikuwa tu nimefosiwa na nini.
Yeah.
Nilianzia chuo IFM, kwa hiyo nikashiriki Miss IFM 2016 kama sikosei.
Yeah. Okay.
Yeah.
IFM ulikuwa unasomea issue gani?
Nasoma accounting.
Ah, accounting.
Bado nipo nasoma.
Hujamaliza?
Bado.
Bado miaka mingapi?
Bado mwaka mmoja, niko mwaka wa pili.
Ah, okay. Diploma ama degree?
Degree.
Ah, okay, sawa. Na kipi ambacho aliyokulazimisha nani? Maana unasema uliforsiwa kuingia kwenye ulimbwende.
Wanafunzi kipindi niko diploma ndo nimeingia ile chuo diploma mwaka wa kwanza, kwa wanafunzi wenzangu wakaniambia shiriki shiriki, kwa ile wakakusanya form na nini, kwa hiyo ndo nikaanza Miss IFM.
Yeah.
Baada ya Miss IFM nikaenda Miss Higher Learning, Miss Universities 2017.
Yeah.
Nikashinda IFM, nikashinda Miss Universities, lakini sikuweza kwenda Miss World University kwa sababu ya chuo na nini, kwa hiyo sikuenda.
Okay.
Lakini nilikuwa na option ya kwenda Miss Tanzania kwa wakati ule, ila Miss Tanzania haikuwepo, ndio ule mwaka ambao ilikuwa imefungiwa. And then Basila alivyopewa akaifungua 2018.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza upya, nikaenda kushiriki Temeke.
Okay. Na aliyekusukuma kushiriki Miss Tanzania ni wanachuo ama wewe mwenyewe sawa ukaona nimeshaingia kwenye dunia hii nifanye serious?
Sasa yes, yani nilivyoingia ile Miss IFM, nilivyoshinda, nikaenda Miss IFM nikashinda. Sasa kile kitu kikawa ndani yangu, nikasema okay, kumbe napenda hichi kitu.
Yeah.
Hata hivyo napenda kudesign nguo. Kwa hiyo hicho pia ni kitu kingine, hata magauni yangu mengi nilikuwa nimevaa nilikuwa ninajidesignia mwenyewe.
Okay.
So hicho ni kitu ambacho kama naona kama naonyesha na mimi okay, na design nguo yangu navaa mimi mwenyewe, kwa hiyo kinanipa moyo.
Yeah.
So nikaanza Temeke, nikashinda Miss Temeke, tukatoka Temeke tukaenda Miss Dazon. Dazon nikawa pili, ndio tukaja Miss Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na umeingia Miss Tanzania, kipi ambacho sasa ukikiona kimebadilika sana kwenye maisha yako? Kwa sababu kama unavyosema ulimbwende haikuwa ni ndoto ya maisha yako.
Kilichobadilika
Yeah.
kikubwa sana ni kwanza mimi mwenyewe tu nimebadilika.
Yani nimekuwa kwa namna moja au nyingine kwa sababu nimegain vitu vingi. Mwanzo nilikuwa na ule uoga uoga, aibu na nini, ila nishakuwa exposed over 100 people. Kwa hiyo naona ni kitu cha kawaida kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo ile tu yenyewe imenijengea mimi mwenyewe confidence kuachana na hicho.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa namna moja nyingine sema imenikuza hiyo platform.
Okay.
Yeah, kitu kingine kilichobadilika ni kwamba labda watu wanavyonichukulia sasa hivi wananichukulia kama mtu mmoja hivi tofauti
Yeah.
wakati tu ni yule yule.
At least hata kidogo fan base nayo imekuwa kubwa, sio?
Yeah.
Na familia iliruhusu ama uliwashawishi vipi? Kwa sababu wao pengine walitegemea Nelly anasoma. Ghafla Nelly ameingia kwenye masuala ya ulimbwende.
Familia mwanzo ilikataa Miss IFM, nakumbuka chuo ilikataa. Mamangu mdogo akaniambia chagua shule au urembo. Ukichagua urembo utajisomesha mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaa na force na force na force na force mpaka ile siku ya mwisho nafanya mazoezi, nafanya ile final day. Niliwaambia lakini wenyewe walikuwa washanikatalia, kwa hiyo hata sikujua kama watakuja. Ila walikuja ile siku ya event walikuja.
Oh, kusupport na nini?
Yeah, walikuja. Alafu walikuja tu kama surprise na nini. Kwa hiyo baada ya pale sasa nimeshinda, hata yeye mzazi akasema okay, as long as utafanya vyote na vyote utaenda navyo sawa sawa, ila ukishuka huku kimoja unaachia sasa. Kwa hiyo nikawa napambana sasa shule huku huku na huku Miss nipo.
Okay. Na umewezaje kumanage sasa kuwa misi, kitu ambacho pengine kukitegemea kimekuja, amini kushiriki kwenye masuala ya urembo na vitu vingine huku unasoma?
Ni kazi kubwa sana, ni kazi kwa sababu vyote vinahitaji muda.
Yeah.
Yeah. So mimi kwangu ku manage sana sana nilikuwa tu nimeipa priority kitu, yani kuna priority nimeweka kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo umisi nilikuwa nafanya tu kama kwa sababu ni passion yangu napenda, lakini priority yangu ni shule.
Yeah.
So muda wangu mwingi ulikuwa na sacrifice shuleni.
Okay. Oh.
Yeah.
Wow. Na tangu umeingia sasa kwenye ulimwengu wa ulimbwende, vitu gani ambavyo vimeanza kuongezeka vingi vingi kwenye maisha yako? Kwa sababu naamini hata majukumu sio yale ya mwanzo. Sasa hivi pengine unapata hata deals. And by the way, hongera sana. Nimepita kwenye page yako, imependeza sana. Sijajua utaniambia hilo, unatumia budget kiasi gani kwa zile picha unazopiga, kwa sababu sio picha za simu zile. Naona kuna uwekezaji mzito unafanyika. Tuanzie kwanza kwenye picha ambazo unaweka sana kwenye account yako ya Instagram. Kuna utaratibu gani? Unakuwa na budget kwamba mwezi huu nataka nipige picha kadhaa ama ni nini?
Budget inakuwepo, lakini kuachana tu na budget, so mara zote mi nataka nipige tu picha Kwa sababu kupiga picha sio kwamba inaniingizia chochote, ni kwamba tu naifanya account yangu iwe active, lakini sio kwamba una gain something out of it.
Yeah.
Labda okay, mtu akikuona umempendeza vizuri, unaweza ukafit kwenye tangazo husika, that's when you get a deal. Kwa hiyo kupiga picha mimi mostly na photographers ambao huwa wanani approach, naomba nikupige picha niweke kwenye page yangu na nini na nini.
Yeah.
So one way wao ni kama wanataka kuwa na models and then what I get ni pictures.
Okay.
So wengine wananitafutia kabisa na designer na design ya outfit, kwa makeup artist wanatafuta wenyewe. As long as mimi naangalia Instagram yake, naangalia picha zake zikoje, editing yake ikoje, basi nafanya kazi.
Wow. Na deals zimeanza kutokea kwa maana ya mashavu hapa na pale. Sometimes models wanatumika kwenye matangazo na vitu vingine.
Mimi deal yangu ya kwanza kabisa kupata ilikuwa tangazo la mitandao yote, inaitwa hii nini, Taifa Moja, sijui Taifa nini, sijui 2017 huko ndio nilikuwa nimeanza hayo mambo of course.
Okay. Before haya mambo hujaanza sasa. Mwanzoni mwanzoni kichuochuo sasa hapo.
Kwa kichuo chuo baada ya chuo ile kuingia Miss University. Kwa hiyo naweza nikasema hii kitu imenifungulia njia, okay, watu wameanza kuniona na nini na nini.
Okay.
So after that, japo haziji nyingi, lakini at least unaweza ukakaa mwezi ukapata moja, mbili, yeah.
Yeah. Okay. Wow, umeonekana kwenye video kadhaa, Lava Lava, umefanya naye kazi. Lakini umeonekana kwenye video nyingine mpya ambayo nimeizungumza mwanzo kabisa, Nisamehe ya Zuchu. Kipi ambacho sasa kilianza kuvutia ukakubali? Kwa sababu pengine watu wengine masuala ya kuwa ma video vixen ama malikia kwenye video wamekuwa kama wanachukulia poa hivi, kwamba ukionekana ni kama unajishusha. Kipi ambacho kilikuvuta tena kuanza kuingia kwenye masuala ya kuonekana kwenye video sasa ni?
Okay. Sidhani kama kuna kilichokuwa kimenivuta kwa kusema ukweli, kwa sababu ile ni biashara mwisho wa siku.
Yeah.
Yani biashara. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia kama biashara.
Na ni watu wengi sana wanani approach kufanya videos.
Yeah.
Wengine sifanyi nao kazi, unakuta tunashindwa kufanya nao kazi, labda hatujaelewana, labda video yake sielewi, haina mazingira mazuri ambayo mimi nitakuwa comfortable kufanya. So mimi kwangu ni kama kazi, lakini sio kwamba ni kazi ambayo ina ulazima sana nifanye ili tutokee kwenye video ya mtu, hapana.
Ah, ni kama kitu cha ziada tu.
Kitu cha ziada, yes. Na ni kama yes, nachagua sana sana video za kufanya.
Na ndio maana umekuwa selective, unachagua sana video za kufanya. Okay.
Yeah, na ndio maana ni chache mpaka sasa hivi nimefanya video chache sana.
Mazingira gani ambayo wewe huwezi ukafanya video?
Mavazi, tegemea na aina ya nguo. Siwezi nikavaa labda costume alafu hamna swimming pool hapo au beach, ya siwezi.
Nguo fupi. Ah, okay. Okay.
Inawezekana umevaa costume alafu uko studio, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo mavazi and then dhima inayobeba ule wimbo.
Okay.
Yeah.
Kwa mambo hauna adabu kidogo, kwa hiyo ni ngumu. Oh yeah.
Sifanyi, yes.
Mama waga anaangalia video zako?
Yes.
Hebu niambie kwa video yako ya kwanza comments zilikuwaje?
Amna, mdogo wangu wa mwisho, mama hajui hayo mambo. Mdogo wangu wa mwisho anafanya sasa watu wanakuwa mama video ikafanya, kwa hiyo yeye ndo anakuwa anamuonyesha mama. So lazima na mimi niwe selective.
Okay. Mama siku ya kwanza anakwenda kwenye video alikwambia nini?
Siku ya kwanza aliniambia tu, video yako nzuri ndio ya Lava Lava.
Yeah.
Kwa sababu hata hivyo ilikuwa ni video fulani iko culture culture kawaida. Ikaja ikafanya mbili, hiyo ya TK na hiyo Today. Akaja anasema ya Today ilikuwa ni ya harusi na hii pia ya Zuchu ni ya harusi. Kwa hiyo mamangu ananiambia kuvaa tu magauni ya harusi utaishia kuvaa kwenye video.
Yeah. Okay.
Lakini sio kwamba ni kitu ambacho anakikataa, kwa sababu hata mimi mwenyewe najua anataka nini mzazi. Kwa hiyo siwezi nikaenda nje ya yeye anataka nini.
Yeah. Na kwa mtu pengine ambaye atakuwa anajiuliza video ipi ya Lava Lava ni Kilio, sio? Ndio video ambayo Nelly ameonekana. Tuzungumze kwenye video hii mpya ambayo imetoka sasa hivi na ina trend namba 3 Tanzania, Zuchu, wimbo unaitwa Nisamehe, umeonekana vile vile, na kama unavyosema umevaa gauni la harusi kutokana na maudhui ya video yenyewe. Zuchu kama analia anaomba msamaha baada ya kumpoteza mpenzi wake, alafu mpenzi wake kaenda kuoa mwanamke mwingine. Niambie mazingira yalikuwaje wakati mko location, na kwanza ilikuwaje pengine wakaamua kutafuta nani kwanza kutaka kutumia kwenye hii video?
Alonitafuta ni director Ken ambaye nilifanya naye kazi kwenye video ya Kilio.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo yeye ndo alinitafuta, tukaelewana na nini, kwa hiyo nikaenda set. Lakini hata Zuchu mwenyewe ni msanii mpya. Kwa hiyo nyimbo zake nilikuwa nimesikiza kama mbili, kwa simfahamu hata.
Yeah.
Kwa hiyo mazingira yalikuwa ya kama ugeni hivi yani, kwa sababu hata mtu yule mkaka simfahamu pia.
Uliocheza naye sasa ambaye alikuwa anakuoa kwenye video.
Yani ndo nimekutana naye pale kwenye seti, sio kwamba ni mtu ambaye alikuwa mnajuana, mnaweza mkapiga story chache, yani imekutana seti ndo mnaanza kushuti.
Okay.
Kwa hiyo hamna mazoea yoyote.
Hakukuwa na rehearsal?
Hapana, hamna rehearsal. Unaambia tufanye hiki, fanya hiki, basi mnafanya.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu gani sasa kuweza kufanya video hii kama unavyosema umekutana na watu ambao pengine hukuwazoea ama hukuwafahamu mara ya kwanza?
Hamna ugumu wote kwa sababu sio kwamba ni video yangu ya kwanza. Palikuwa hamna ugumu. Sema tu labda mazingira tu kwamba watu walikuwa wageni. Kuachana na Kenny ambaye nilikuwa namjua, makeup artist naye namjua, the rest wote walikuwa wageni, lakini hapakuwa na ugumu wote.
Yeah. Mmeshoot siku moja?
Tumeshoot siku mbili.
Okay. Na kuna baadhi ya mazingira ambayo unajua kuna yale mazingira ambayo unaenda ni mageni kwako, kuna namna ambayo inakuchukua kwa experience na nini. Hali imekuwaje kwako kuadapt hayo mazingira?
Na mazingira yalikuwa kawaida sana sana tu, labda ni kwa sababu unajua chuo tumefunga kwa sababu ya ugonjwa.
Yeah.
Lakini mimi nimefanya hiyo video katika huo ugonjwa. Kwa hiyo labda tu niseme mazingira yangu mimi nasema hapa nakutana na watu siwafahamu. Alafu unajua kuna kujisahau, sio wote tumezoea kuvaa mask, kujisanitize kila saa. Kwa hiyo kuna ile kujisahau, unajikuta tu hapa umekula hujasanitize. Kwa hiyo yale labda ndio ilikuwa mazingira magumu, lakini tulijitahidi pia hata sisi wenyewe ambao tupo kwenye set kufata yale masharti ya usafi na nini.
Yeah. Ulikuwa unawaza nini baada ya kuvalishwa lile gauni sasa kwenye maisha halisi sasa? Unaona unafunga ndoa na nini? Ondoa ile picha ya kwamba una shoot video. Una imagine nini ukiona vile umekula gauni la harusi unafunga ndoa na nini kwenye maisha yako sasa binafsi? Kipi ambacho ulikuwa unakitamani like una wish kitokee kweli kweli?
Sijui kwa sababu sijawahi hata mimi kuimagine tu kwamba naolewa. Yaani hizo nafanya tu, yani na mimi ni kawaida tunaona ni kama tu naigiza, lakini sijawahi kufanya imagination in real life. Sasa hii ndo ndoa na nini, sijawahi.
Yeah.
Kuna moja clip by the way ilitrend sana. Ilikuwa ni siku EFM nadhani walikuuliza. Ilikuwa ni kwenye event ya Harmonize, sio? Eh?
Hapana, ilikuwa event ya Miss IFM, ndio nimeenda kuvua taji.
Ilikuwa ni event gani ile? Ah, okay. Yeah.
Nimemvalisha
Umempa mtu mwingine. Ukaulizwa kwamba ukichagua kurudiana na ex wako na kwenda jela utachagua nini? Ukasema unataka kwenda jela. Kwa nini?
Amna, nilikuwa nimekosa jibu la kujibu.
Eh?
Nilikosa jibu, kwa hiyo nikaamua tu nijibu hilo, alafu hilo lilitoka tu yani.
Yeah.
Sio kwamba ukiniuliza tena sasa hivi, bwana.
Ex wako atakuwa alikuchukia sana baada ya kuona vile.
Amna, watu wengi walikuwa wananiambia hivyo, ulijibu hivyo kwa sababu ex wako alikuwa amefanya nini na nini, lakini wala yani sio kwamba alifanya kitu, nilijibu tu hivyo.
Yeah.
Kwanza nilijua ni jibu ambalo watu wasingetegemea, alafu lingekuwa na maswali, lakini pia nilikosa cha kujibu.
Yeah. Okay. Safi. Wewe ni mtu ambaye wa namna gani kwenye maisha sasa kawaida Nelly, tukimzungumzia Nelly Kazi, unapenda nini, vitu gani ambavyo unajishughulisha navyo kila siku ukiacha masuala ya shule?
Kuachana na shule, nafanya videos hizo, nafanya mitindo, kudesign nguo, lakini ni kitu ambacho bado sijakiwekea userious bado.
Mhm. Okay, mtu akikuuliza unapenda nini utamjibu nini?
Napenda nini?
Yeah.
Kwenye kitu gani?
Yaani mtu tu from akakuuliza hilo swali in general, unapenda nini Nelly? Swali gumu eh?
Sio gumu.
Mhm, unapenda nini?
Napenda kula na napenda kula chakula ambacho, yani vile vyakula vile vizuri vizuri ambavyo havijazoeleka.
Okay.
Hicho ndio ninachokipenda.
Unaweza kupika? Unapenda chakula gani ambacho?
Naweza kupika vyakula vyote. Naweza kupika na napenda kujifunza vyakula vipya kupika.
Okay. Safi. Nimekuwa surprised kwa sababu warembo wengi kwenye kupika imekuwa ni changamoto, mtihani. Nani amekufundisha, mama au nani?
Nimefundishwa na bibi.
Kumbe ushakaa sana bibi eh?
Nimeelewa na bibi.
Ah, okay. Safi. Nelly, labda chochote kile ambacho unatamani kukisema mimi sijakuuliza, unafikiri labda unaweza kushare na watu kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikashare na watu.
Mhm. Hauna cha kuwashauri?
Labda tu ni sijui ni ushauri, sijui ni cha kusema.
Yeah.
Tujaribu kupunguza maisha ya teknolojia.
Kwa nini? Unamaanisha nini maisha ya teknolojia?
Yaani teknolojia imekuwa kama kitu fulani ambacho sasa hivi kinafanya watu wasiwe hivi tena. Yaani ni kama imesimama katikati ya watu yani.
Mhm.
Yaani mtu hawaonani, hawajuliani hali.
Watu hatuonani sasa hivi.
Yaani mtu yuko radhi ya kupost ni I miss you, lakini hajakutext inbox kwamba I miss you, hajakupigia simu.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni kama sijui, siwezi kuelezea vizuri, lakini kama imetenganisha yani watu, yani mtu birthday yako mtu anakupost Instagram status.
Yeah. Mhm.
Tena usipoelewa anaweza kukufuata, nimekuposti. Sawa umenipost, lakini mimi kwangu ile ni kama wewe ndio umeamua kufanya, lakini ungeamua kweli kunifanya mimi nijisikie vizuri, ungenitext, ungenipigia simu, ukaniwish directly.
Yeah.
Kwa hiyo ni teknolojia imekuwa kama imeweka, yani ni nzuri, sio kwamba ni mbaya, ni nzuri, lakini sijui ni ulimbukeni niseme au sijui ndo mazoea, yani imekuwa kama sasa kila kitu ni teknolojia, yani kila kitu ni teknolojia yani, yeah.
Mhm. Yeah. Mhm. Umenifanya nikumbuke moja ya meme waliandika, anasema kwamba unaenda Instagram unaambia mama yako mama I love you, alafu hujamwambia face to face, sio?
Ehe. Yes. Kwa hiyo inakuwa haimaanishi chochote, kwa sababu kesho mama yako akifariki, ile kitu ulichokiposti hatakiona, watakiona tu watu huko nje, yeye hatakiona, lakini yeye ukimwambia kwanza inaleta uzito zaidi yani kuliko au mtu kuposti maisha yako.
Yeah. Mhm.
Sawa, ni vizuri yawe ya kwako, unaweza kuwa unapostia, lakini yani why? Sawa, mtu mwingine sio vibaya kuposti maisha yako, sio vibaya.
Yeah.
Lakini unakuta mwingine sio maisha yake sasa yale, unakuta ni maisha tu ya mitandaoni na nini.
Mhm.
So sijui, labda pengine na mimi nafanya, lakini ni kitu ambacho hata kama nafanya sikipendi, na nisingekuwa napendelea pia watu wangekuwa nakifanya.
Okay.
Yeah.
Mamako vitu gani ambavyo anakuzuia usifanye mitandaoni na pengine akisikia umevifanya vitamuumiza sana?
Mamangu hamna anachonizuia kufanya, yani vitu vyote mimi najilimit mwenyewe tu, kwa sababu najua mzazi kuna siku atakiona.
Okay.
Yeah, lakini sio kwamba nimepewa boundaries, labda usifanye hiki usifanye kile, hapana.
Ushawahi kumtukana mtu mtandaoni?
Sijawahi.
Ashawahi kufuata mtu labda either DM au sehemu yoyote ukaona akakuzingua hivi ukamjibu vibaya?
Sijawahi kumjibu mtu vibaya. Lakini zingua kama hivyo naacha hivyo hivyo red. Basi siwajibu chochote.
DM yako inasomaje? DM yako inasomaje?
Inasemaje kivipi?
Nataka kujua wingi wa watu ambao wanakuja DM kwenye akaunti yako ya Instagram.
Wanaume. Kwa sababu hata yani sio kwa sababu tu kwa sababu mimi ni msichana, hapana, wanaume wana percent kubwa sana.
Okay. Yeah.
Hata ukiangalia tu kwenye let's say page labda ina masuala ya kike, ukiangalia ile insight utakuta ni wanaume ni wengi bado kuliko wanawake.
Yeah.
So wanaume ni kama percent kubwa sana wanatumia mitandao maybe.
Okay. Sawa, Nelly, kwa mtu ambaye atataka kufollow kwenye akaunti yako ya Instagram, mi naweza nikasema Nelly Kazi, lakini wahitaje vizuri sasa, mtu anakupataje Instagram?
Nelly_kazi kazi.
Kazi Kazi. Nelly ni ya Nell, sio?
Yeah.
Alafu underscore kazi kazi. Kazi kazi ya Kiswahili hivyo hivyo, yani kazi kazi. Kazi kazi ni ubini ni nini?
Kazi kazi ni jina babu
La babu. Na Nelly ni jina ambalo lilipewa na mama kabisa, mimi na baba.
La ubatizo kabisa.
Kabisa. Safi. See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors. Of course tumekutana leo kwenye V Square. Stay with us kuangalia ama kukutana tena kwenye V Square nyingine. Nilikuwa na Nelly Kazi Kazi. Una chochote kile cha kusema kumwambia Nelly, basi chini hapo kwenye sehemu ya comments. And then usahau kusubscribe kwa shows nyingine kama hizi. Big time.